Aye omwana oyo, aye omwana oyo, naroche mwarwete bwana buya.
Mama, nimekuja.
Naroche na mwarwete abwo bwana buya.
Ah, wacha kuniuliza, unajua nimefukuzwa na mzee.
Ng'ai gwatiga abana?
Ah, wacha kuniuliza, kuja tuingie kwa nyumba kwanza.
Abana ng'ai bagenda rino gwacha bwona are, naroche mwarwete bwana buya.
Sasa mimi nime
Ah, ng'aki mwacha?
Sasa nifukuza haki mama, nimesumbuka kukaa huko kwangu sana. Msichana kelele kila saa, kila saa, kila wakati.
Bono ng'aki togokora rende?
Sasa mimi nimechoka, hata watoto niliwaacha huko.
Tobe ng'aki rende ng'aki abana ng'ai gwatiga?
Sasa nimeshindwa nifanye nini mama?
Abana rende ng'aki bakomenya?
Wacha wakaa huko. Sasa mimi nimeshinda, sijui kama tutaenda uongea ama nakaa hapa.
Ng'o ogocha korenda? Ng'o ogocha korenda?
Wacha nikae hata hapa kwetu. Mimi sitaki kila saa kila siku ameoa bibi mwingine ameniacha.
Obe aye noyo aye noyone. Bono ng'ai ngokoira rende?
Si ameoa? Sasa kama ameoa nifanye nini? Si mimi alinifukuza akaniambia toka hapa.
Aye noyone nabo tokomenya.
Hata manguo yangu sijui kama ni yote nilibeba. Watoto wangu wote niliacha huko.
Bono kwabatiga nyomba nang'o ocha kobarenda?
Mimi sitaki, nimechoka na hiyo mzee. Nimechoka hata kama kuacha nikaa hapo kwetu.
Bono oyo noyone aye noyone nabo okobua nabo ogoikaransa kona, kende gose.
Sitaki kurudi, sitaki. Sasa nasumbuka kila saa, ananigombanisha, ananichapa, ananiambia wewe si bibi, toka hapa. Eti mimi nimezeeka, naleta mwingine mzuri.
Bono ntokore ng'aki rende?
Sitaki kusikia hiyo mama.
Bono
Nimechoka, nimechoka.
tiga tomenyerete abwo.
Wapi baba yangu?
Omwana oria, ntanga amache aywo aretere omogeni amache.
Mogeni ki oyo bono, mogeni ki oyo ochicha bono igaa? Mama,
Gaki sister, niko hapa.
mgeni gani huyu ako nimeingia saa hizi?
Omogeni one,
Ni mimi aki sister, habari?
Salama sana.
Nimefika.
Salama sana.
Ah, hata nimekasirika leo. Acha nikunywe kwanza maji.
Kwa nini?
Nitakwambia aki, si ukae, tutaongea.
Sawa.
Mama, acha nikunywe kwanza. Unajua sister, aki leo nimefukuzwa, nimeona vibaya. Yaani mzee ananifukuza eti mimi nimezeeka sasa naleta mpenzi mwingine.
Kwa nini?
Wacha nikae kwetu.
Sister, vumilia tu.
Sasa hata nimeona vibaya sana. Na watoto nimeacha huko waki imagine.
Wewe vumilia tu.
Sasa wacha tukae na mate hapa. Acha tukae, si hapa ni kwetu. Acha nikae.
aa seino.
Hata nifungulie kwa room niende nipumzike.
Naende moigorere ango, aigorere omwana oyo abere mosobo.
Sasa wacha nikae sister, inaendelea hivyo. Tunaendelea hivyo.
Watoto wako salama?
Wako salama. Hata nilishindwa kubeba nikawaacha, nilifukuzwa nikakimbia. Nibeba tu bagi yangu tu.
Kitu ni kuvumilia tu.
Sasa ndio nimeona wacha nirudi kwetu. Hata kama iko hivi mimi nakaa napenda kwetu. Baba yuko.
Abunge ekebe, gaki abanto aba
Haya yuko.
Mm.
Ametoka kidogo.
Inchuo
Oh, wacha hata nipumzike kidogo. Si bagi yangu ikae hapa ama?
Iko sawa hapo.
Sawa. Ma, nipumzike kidogo.
koratimoka abwo.
Nachelewa kazi. Bas. Nimesahau simu yangu.
Good morning, sweethearts. Good morning. Si mmechelewa shule, kwani sahii ni saa ngapi hamjapewa breakfast? Oh my God, saa 2. Kwani huyu Sheila ako? Sheila! Sheila? Sheila! Oh my God, where Is this daughter of a bitch? Sheila. Sasa leo watoto wangu hawataenda shule. Kwani huyu msichana ameenda wapi? Sijamuona huko, nimemtafuta kitchen hayuko, bedroom yake hayuko, hayuko huko nje, ameenda wapi?
Mum, ni kama nilimuona akienda nje.
Alikuwa amebeba kitu yote.
Eh.
Unaona sasa shida unaniletea wewe, baba watoto. Uko hapo umetulia unapiga simu na watoto hawajakunywa breakfast.
Ah, huyu maid alienda wapi?
Unasikia alibeba mizigo zake akaenda.
Ameenda?
Eh.
Sawa, si nitaleta maid ingine. Wacha kwanza aende.
Kazi yako ni ngoja, kazi yako ni kuleta mwingine mwingine mwingine, unawatoanga wapi?
Huyu mwingine sasa ukuwe utanunulia hii simu ndio tuone kama at least atakuwa communication.
Sasa watoto wangu watakuwa njaa kwa sababu wewe unaendanga unatafuta maid kwenye unawatoa sijui ni wapi.
Ah.
Eh?
Daddy, tunasikia njaa.
Sawa, nitaleta maid ingine.
Ona sasa.
Mnasikia njaa?
Ni maid.
Eh.
Hamkukula chakula chochote? Na chakula nilikuwa nimeleta.
Shida si chakula, shida ni maid unaleta. Sijui unawatoa wapi ama leo uende watengeneze breakfast sababu maid ulileta ashaenda.
Niende nilete ni maid ingine ama namna gani mnaona?
Kwanza tupikie ndio.
Good. Baba yenu ataenda awapikie sababu yeye ndiye analeta maid mbaya, sijui anawatoanga wapi, aje niambie nitafute maid. Watoto wangu hawezi kuwa njaa hivyo.
Ngoja, ngoja nitapigia kuna huku usako nyumbani, nitapigia nione kama nitatafutiwa maid ingine akuje kukusaidia watoto hapa. Ngoja nipige simu tu saa hii.
Make sure umeleta mzuri this time round. Wewe ndio unambembeleza huyo Sheila.
Halo? Hapa kuna maid ile mlinitafutia, sasa naona kama alitoroka na hao watoto naona wanasumbuka hapa. Sijui alitoroka usiku. Sawa, nitapata ingine nikuje leo. Sawa, ndio evening eh? Sawa, okay, fine.
Sasa leo mimi ndio natengeneza breakfast.
Ah, sawa, nimefanya application na nitaenda niende kuleta kutoka huko Nyaribari Nyabisabo huko, nimesikia kuna maid ingine huko. Naenda saa hii. Hata vile nimepigiwa hii simu saa hii. Nafikiri ni saa 2, wacha tu niende at least nilete huyo maid wa kuwashughulikia. Mko sawa? Sawa basi. Mkae, nakuja, huyo atakuwa mambo yote atawachungia kila kitu. Sawa?
Utakuja kuniambia unawatoanga wapi? You can go.
Asante. Niko njiani.
Kidogo. Alan.
Nakuja tu saa hii immediately. Nataka kuwasha gari saa hii.
Alafu ile ya black.
Sawa, immediately. Si saa hii vile nimekuja hivi. Wacha gari tutawaagiza na kuanza direct. Soja! Ng'ombe! Fungua hiyo gate bada. Da. Sawa. Hapo nitarudi nifasi. Niangalie nyuma. Isigonge.
Hey, kuja.
Sawa.
Leta pole pole.
Naona kuja.
Hey, hapo hapo.
Sawa.
Hapo mkubwa.
Sawa.
Mkubwa. Asante sana.
Uchunge vitu vizuri.
Hey, acha niangalie.
Sawa, nakuja.
Ah, mzee hata chai ya ukunywa huwezi niachia hata 20.
Wewe unauliza umegonga ile kitu asubuhi asubuhi.
Ah, sasa bana mzee.
Sawa, wacha nikupe hii kitu.
Asante sana, asante sana, asante sana mzee.
Sema hiyo kitu na chuma kabisa.
Ah. Acha niende kutengeneza. Kesho tuonane.
Bwana wacha mimi njaa na hii baridi yote hii.
Nakuja jioni na hii kitu mnakunywa hii asubuhi asubuhi hii, nakuja kuletea shida.
Samahani mzee, nimewacha.
Lakini sawa. Wewe ni mkubwa mkubwa.
Nisamee.
Sawa.
Asante.
Kubwa
Mkubwa. Asante. Wacha ni funga gate.
Sawa. Uko timboka. Sawa.
Ah, asante sana.
Si nika Formula Sunday hivi manze, nimekaa tu hivi nimetulia base, alafu manze siku nakwambia inaka form, alafu juu kuangalia tenje wacha nikumbuke yule shure wenye alining'orea.
Saseni. Anaje mrembo, kama kidogo naongea na wewe.
Excuse me.
Please.
Look at yourself. Ebu jiangalie.
Si ati hivyo.
You're shaggily dressed. I don't talk to you guys like you. Let's go.
Ngoja kidogo, usiniambie hata jina tafadhali mrembo. Mbona unaringa sasa?
Listen to me. You're not my type. Sawa. I don't deal with guys like you.
Aki hata jina.
Just shut up and leave me alone. Go look for your type.
Yaani hata jina huwezi niambia.
Let's go.
Hata una
Alafu sasa ikakuwa hivyo, mi nikakaa kaa base hivi kidogo
Ah.
Ah, aje bro, aje bro.
kaisakapula.
Niaje wewe manze?
Ah, niko poa fiti, niko fiti. Hivyo sasa.
Ah, mimi niko manze, siku hizi nakwambia stress imenipiga aje.
Bibi alienda wapi man?
Usikie manze, bibi yangu ni kama alitoroka bana.
Anataka kwa nini?
Sijui manze, juu siku hata food manze.
Ama ni food? Ai,
Kwambia siku hizi hakuna kazi bana. Kwani iko nini bana?
ah, lakini nakanga hivyo man.
Lakini usijali tu manze, nataka kwenda.
Atarudi tu.
Unajua niko ile sati ya KCPE na KCSE. Sasa nataka hivi hii wiki naenda hata kazi collaboration fana nasikianga pale hivyo. Niuzie hata umude. Manze life ya kaa bila pesa jo hailatishangi bana.
Ah, saka job, saka job man.
Alafu na Newton nasikia inaenda safari.
Hey, nasikia narudi next week. Ako maeri.
Ah, next week tunamuona mtaa. Hiyo iko fiti manze, arudi manze, unajua siku hizi bana.
Ako maeri sasa.
Pia sasa hata nafaa nimkopeshe pesa. Unajua niko kwa hii kijiji. Niko na madeni kupita hapa wa.
Ni kwa maski hizi upitangi kwa zile maduka huko chini.
Bana sina pesa bana, mimi nataka nipita huko na niko na deni huko bana.
Ni shida unapitia kwa miti aje hivi sasa. Kumbe ni madeni.
Wacha kwanza sioni kwa.
I just need to go out.
Okay, will you mind if I join?
Yes, let's go.
Wasomi nyinyi. Can you just stop mocking us?
Look at this. She thinks she's cool.
Just leave her. Let's leave peacefully.
So you think you're busy?
Yes, of course.
You think, look at her. Look at him.
What's wrong with you? Can you just go where you are going?
Look at him. You think you're cool?
Tell her to leave.
Let's go. Kanyagi chini.
Leave or I'll slap you. Leave. Let's leave peacefully. Let's leave.
Hey, why are you treating us like that?
Look at this one too.
Jambo mkubwa. Habari yako?
Nzuri.
Habari ya kushinda?
Sawa.
Mshinda mzuri.
Sawa.
Unataka kuingia?
Haya.
Karibu.
Okay.
Mko na nani?
Ah.
Oh, sawa sawa sawa. Karibu, karibu mnene.
Wewe kazi yako ni kiti.
Karibu, karibu mkubwa.
Wewe ni ng'ombe.
Sawa sawa sawa.
Niangalie nyuma nisigonge.
Habari yako?
Nzuri.
Kuja, kuja.
Chunga nyuma.
Kuja mnene.
Haya.
Mkubwa.
Haya.
Kuja, kuja pole pole.
Haya.
Kuja. Rosa pande hii. Yaani mira saizi.
Haya.
Kuja pande hii.
Hapo.
Niko sawa?
Enda mbele kidogo utaharibu hii. Hii milango yangu unaharibu hii kioo.
Sawa.
Enda mbele.
Sawa. Huyu soja naye anakuanga mlevi saa zingine.
Enda mbele alafu ulete gari straight.
Lakini wanakuanga hivyo. Unaona umefika nyumbani.
Gari ya kutandika.
Nyumbani?
Nyorosa.
Ama na wewe utakuja kutoroka?
Kuja.
Huyu mfanyikazi alikuja hapa.
Wewe, kuja mkubwa.
Naleta wafanyikazi wanatoroka.
Kuja. Kuja nyorosa hapa mpaka ufike hii kwangu nijue.
Hapa na
Gari iko sawa. Lete tena nyorosa hii.
soja.
Vijana, weka hapa mkubwa. Keti mzuri kama hakuna maneno mbaya.
Huyu bwana sawa.
Habari ya kushuka. Salama. Karibu. Karibu mkubwa.
Fungua buti. Ah. Ai. Karibu. Mbona uko stranded hivi? Twende, twende nikuonyeshe madamu hapa jikoni. We madamu, uko wapi? Huyu madamu. Sasa toa viatu hapa, siku hizi wanatoanga viatu.
Unanipea. Yes.
Ai.
Umerudi?
Nimerudi. Bali nilienda. Karibu, karibu mgeni.
Lunch.
Karibu.
Ah.
Tangu asubuhi. Lakini nimeenda tu mpaka nimerudi vizuri.
Ah, natengenezea watoto lunch. Leo uliamua nikuwe maid.
Unajua vile niliona nimetafutia maid mwingine ndio nimepata. Huyu ndio nilipewa huko Nyaribari Chache.
Sawa, karibu.
Acha nifunge mlango. Mkuu na leo inanyesha.
Unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Wacha nikunywe maji kwanza.
Karibu mgeni. Umesema unaitwa Maya?
Naam.
Oh, ningekuachia upike lakini kwa sababu umekuja leo, I think I should welcome you. Niwapikie lunch alafu nitakubrief venye unafaa kufanya kazi huko.
Mimi niko sitting room.
Hata yeye enda na yeye hivyo nimalize kupika nitakuja hivyo. Karibu.
Asante.
Okay.
Hey, watoto wangu. Tangu asubuhi. Pale nimetembea nimepata mfanyikazi mwenye atawasaidia kama ule alitoroka. Sasa tuko na mwingine hapa. Eh? Mnataka wachue China? Kwanza saa hii wacha niite mami.
Mgeni baba yenu alisema analeta, she's here. Anaitwa Maya, lakini mtakuwa mnamuita auntie. Sawa?
Umemwona? Ako sawa? Atawachunga ama atawagonga tena? Hiyo tabia yenu ile.
Hapana, akiwachuna mnaniambia, achana na baba yenu. Huyu sijui anawatoanga wapi lakini
Sawa? Hiyo ni kazi yenu. Mimi mambo ya kitchen mimi sijui. So long as amefika hapa.
sawa.
Ama tena utasumbua yeye.
Nataka nijue kama ni mzuri, sawa. Kama ni mbaya lazima tusumbuane.
Lakini naona ni mtoto mzuri, atafanya kazi mzuri.
Okay, sawa, ndio watoto wangu wadogo, kuna wengine wakubwa. Daisy. Sasa nimuintroduce kwa wasichana wangu na kijana, tunakuanga kijana. Daisy, kazi yenu ni mshene tu.
Ah, aje.
Hebu mwangalie huku niko na mgeni nataka kuintroduce kwani. Si mnajua Sheila alienda. Hatujui nini ilifanya akaenda. So baba yenu ameleta mwingine anaitwa Maya. Maya, unaweza kaa chini. Si hapo kwa kiti huko.
Kwa kiti. Ah, alikuwa anataka kukaa chini.
Unajua hajazoea hii maisha.
Eh.
Wewe hebu angalia huku. Kazi yenu ya mshene kuanzia leo kila mtu atakuwa anakaa kiti yake. Sijui mnaongeanga nini?
Kuna mgeni hapa, changamuka.
Kuna mgeni, hebu muintroduce I feel at home. Acha niende hivyo nimalizie kuwapikia lunch. Hope mtamtreat vizuri.
Wewe.
Mimi naitwa school fees.